Naitwa Daktari Hamis Bakari Ali, kaimu mganga mfawidhi wa hospitali ya Mbalizi. Kweli jioni ya leo tumepokea majeruhi 25 katika ajali iliyotokea katika mlima Iwambi. Pia tumepokea maiti 8. Na katika majeruhi hao, wakati tunaendelea kuwahudumia, mmoja akafariki dunia, kwa hiyo maiti wamefikia 9. Lakini pia majeruhi 4 ambao hali zao zilikuwa ni mbaya tumewarifaa katika hospitali ya rufaa ya mkoa MZRH. Kwa hiyo majeruhi ambao bado tunaendelea nao katika huduma kwa mpaka sasa wapo majeruhi 20. Hali zao zinaendelea vizuri na wote wanaendelea na matibabu.
Kanali Dennis Filangali Mwila, mkuu wa wilaya ya Mbarali. Niko hapa kumwakilisha Mheshimiwa mkuu wa mkoa wa Mbeya, Comrade Juma Zuberi Homera. Ni kwamba leo mida ya saa 11:40 Costa ambayo ilikuwa imebeba abiria 33, kwa sababu Costa hiyo ina uwezo wa kubeba watu 35, lakini ilikuwa na watu 33. Maeneo ya Mbalizi karibu na daraja, ni kwamba wakati ikishuka mlima, nyuma lilikuja lori ambalo lilikuwa limefeli breki, kwa hiyo ikaligonga ile Costa kwa nyuma. Baada ya kuigonga kwa nyuma, Costa ile ikaenda kutumbukia katika korongo chini kabisa. Kwa hiyo katika ajali hiyo ni kwamba kama alivyosema dokta, watu 8 walifariki pale pale na kuletwa hapa, lakini wakati wanaendelea kupewa huduma, mmoja wa 9 akafia hapa. Kwa hiyo jumla ya marehemu ni watu 9. Lakini baada ya kufika katika hospitali hii ya wilaya ikabainika kwamba abiria 4 hali zao ni mbaya. Kwa hiyo wakaweza kupelekwa hospitali ya rufaa na mpaka hivi sasa wapo abiria 20 ambao wanaendelea kuhudumiwa hapa. Kiujumla, kwanza kabisa niwashukuru sana madaktari wa hospitali hii kwa kazi kubwa walioifanya, kwa sababu wamekimbizana na tumepita kuona majeruhi ambao wako hapa wote wanahudumiwa na huduma inaendelea. Kwa hiyo niwapongeze sana kwa kazi ya kizalendo na ya kuokoa maisha ambayo wameifanya. Lakini vile vile niwapongeze jeshi letu la polisi, kwa sababu baada ya ajali hii kutokea wamefika eneo lile haraka, na pamoja na hayo wakaweza kumuarrest yule dereva wa lori ambaye amefanya tukio hilo. Kiufupi ni wasihi sana hasa madereva wa magari makubwa kuweza kucheki magari yao kabla ya kuanza safari na kufanyia service wao na matajiri ambao ni wamiliki wa haya magari, kwa sababu tunapoteza nguvu kazi kubwa ya taifa kwa uzembe mdogo huu wa kushindwa kucheki na kufanya service vyombo hivi vya moto.